Baada ya maombi ya Yesu ya mfungo wa siku 40 kavu jangwani, aliyetokea wa kwanza ni shetani, wala si Mungu. Kilichotokea cha kwanza ni jaribu, wala si baraka. Kilichotokea cha kwanza ni mfadhaiko, wala si amani. Narudia tena. Baada ya maombi ya Yesu ya mfungo wa siku 40 kavu jangwani, aliyetokea kwanza ni shetani, wala si Mungu. Kilichotokea kwanza ni balaa, wala si baraka. This is the theological point of thinking. Hii ni hoja ya msingi ya kitheolojia tunapozungumza juu ya jangwa na ya kwamba hautafia jangwani. Yesu alienda jangwani akajaribiwa, alifunga, aliomba, ni mwana wa Mungu, na aliomba kwa siku 40 maombi mazito. Nilitazamia kama mchungaji na kama mtheolojia ya kwamba angetokea kwanza Mungu. Kwanza angetokea Mungu kwanza. Kwa sababu huyu mtu ameomba, ametoka kwenye morning glory, amefunga siku 40 za kumaliza mwaka, amefunga, amemaliza siku 40 za Kwaresma, amefunga huyu mtu ameomba. Na nilidhania mtu akitoka kwenye maombi ya muda mrefu ya nguvu, nilitazamia kitakachotokea kwanza ni Mungu. Na ndivyo walokole wengi wanavyoamini ya kwamba nikitoka kwenye maombi ya muda mrefu, yani nikiwa nimejikakamua kwenye maombi na nikasimama kwenye utakatifu sawasawa wa maombi, kile ambacho kitatokea mbele yangu, nataka nimuone Mungu, nataka nizione baraka, nataka nione kushinda, nataka nione kuinuliwa.